In the year 2000. And a Gen Z is a person who was born between 1997 and 2012. So I'm a poor Gen Z. First of all, let me thank Honorable Raila Odinga because he fought for democracy and he fought for freedom of expression. Nuru Okanga, you know, you'll not understand this. Freedom of expression means uhuru wa kuongea.
Yes. Yes, sir.
So,
Bwana, umeelewa mada ni gani? Hatuongelee juu ya Nuru Okanga.
naenda kwa mada, naenda kwa mada.
Ah, no, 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 no. No. Unaona, asikia, order, order. Unaona ndugu yangu vile amekaa kwa mada, ameongea vizuri na ametoka vizuri. So hatutaki hapa mtu kuja hapa kuongelea juu ya individual. Hatutaki ongelea mada. Nuru kaa chini.
Spika,
Na imeisha. Hata ongea.
hawa watu si mzuri.
Utaweza hapa time. Eh?
Mimi sio mada.
Yes, nimemwambia.
Mtu akuja wacha kutengeneza jina kupitia kwangu. Ongea mambo yako utoke uende. Gen Z hawataki wazee. Kuja useme na yuko kwa mdomo na
And so, let me continue. I'm very sorry for inconvenience. And so, we as Gen Zs, we are using that freedom of expression to watch this country. We want to watch even the bedroom of State House. We want everything to be clear. And so, the reason why we are fighting for Kenyans is because since 1960, 1963 up to now, we have no independence. I can tell you that Ruto is a brain of Moi. And I can tell you that Moi was a brain of Jomo Kenyatta. So we are still under colony. And that is the reason why we have decided that we must have new Kenya, we must have new leaders, and Gen Z must be there because we are the technologized brain. And right now we are under IT. There was Homo sapien, Homo sapiens sapien, and right now is technology and information. There is no way we can be led by Homo sapiens sapien, who is Ruto. And so, I also want to urge the Azimio Brigade, that is Kalonzo and the team. Kalonzo, we as Gen Z, we are tired because you have suffered since 1990s up to today. You have been suffering. And so we don't want you to continue suffering. That is why we urge you, either you support Matiang'i and be the vice president of Matiang'i, or you support Okiya Omtatah and be the vice president of Okiya Omtatah. And Martha Karua, your MCA, is a UDA member. So there is no way you help this Kenyan. You don't have any vote. The only vote that you have is yours and your family members. So we don't need any help from you. And another thing, on Tuesday, as we shall be going on demonstrations, I urge my fellow youths, my fellow Gen Zs, please, let's not just go in Uhuru Park. Let's also visit State House.
Goda, goda.
Let us also visit State House. I want to refer the Bible.
Sawa, kuna swali, kuna swali.
Goda, goda.
Na hiyo status uende.
Masaa ya lunch, tusiende lunch.
Alafu wewe ndugu yangu, Kenya tuko ni independent.
Sema iko na ugozi wewe.
Tulipata independent. Usituambie hapa hatujapata.
But not in action. Iko lakini haifanyi kazi.
Inafaa ucorrect hiyo statement.
Sawa.
Asante sana member. Oh, wewe kama wewe, si watu wenye wewe. Unaenda maandamano ndio nini fanyike kama wewe? Unataka uende maandamano kama wewe ndio nini fanyike kama wewe?
Okay.
Sawa, kuna swali pale, songa songa, uliza swali yako.
Nasema hivi, wacha niongee kidogo. Na huyu jamaa nataka tu kumweka kwa line. Umesema hivi you hata agency wataki Martha. But nataka kuhusu kitu moja. Unaona, mtu kama wewe bado huna familia na uko na kura moja yako.
Ana hata ID.
Nyamaza tu Mos, ni yako. Lakini umesema Martha ako na familia, it means ako na more than two votes. Kweli ama si kweli? Na wewe uko na one vote. Hii siasa ni kama football. Hata kama mtu ako kwa bench, bado kuna vile ana play hapo. Unasikia? Sasa hao wote tunataka support yao ndio tu win hii kitu tuko nayo mbele.
And so let me
Kuna swali lingine? Hiyo imeisha. Wewe una imeisha.
Mimi nataka kumjibia Omosh tafadhali.
Sio wewe unifuate
Umeruhusiwa.
Usinijibu.
And so the reason why on Tuesday I will go to demonstration is because we want revolution.
Hivyo.
We want revolution in this country.
Yes.
We don't want to be brainwashed.
Yes.
We don't want to be kata brainwashed.
Kata brainwash.
And so,
Yes, 1 minute, 1 minute.
And another thing, Martha Karua, yes, you have a family. So you will also help either Matiang'i or Okiya Omtatah to be the president of this nation.
Wewe nyamaza.
The Gen Zs, we have proposed either Matiang'i or Okiya Omtatah. So next election, we will not see any face of two.
Wewe namba 5, number 5. Yaani mnatusumbua na mko na kiongozi.
In conclusion, In conclusion,
Chukua ni mic.
Hapana, si mimi nilikuwa nafuata huyu jamaa.
Oh.